Habari za wakati huu na Afrika Mashariki, tunakukaribisha tuweze kukuhabarisha ndani ya saa nzima ya HOTMIX habari pamoja na mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, Jumaidi habari za michezo na mjadala wa siku ya leo tuongozwa naye Samson Charles. Na tukukaribishe, na hivi sasa tunaanza na habari zetu za kitaifa. Watu 41 ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanashikiliwa baada ya kufanya fujo na kuchoma ofisi za taasisi za umma kwa madai ya kutoridhishwa na matokeo ya uchaguzi mdogo wa madiwani kata ya Sofi wilayani Malinyi mkoani Morogoro. Kunda Materu na taarifa hii zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Ulrich Matei amesema watu hao ni pamoja na mbunge wa jimbo la Mlimba Susan Kiwanga, madiwani wawili kutoka Ifakara ambao wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro, huku mbunge wa jimbo la Kilombero Peter Lijualikali akiendelea kutafutwa na jeshi hilo. Kamanda Matei amesema kuwa wafuasi hao wakiongozwa na wabunge pamoja na madiwani wa CHADEMA walihamasisha baadhi ya wafuasi wao kuchoma moto ofisi za taasisi ya umma ikiwemo majengo ya shule, ofisi ya mtendaji kata pamoja na nyumba ya walimu.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba askari walikuwepo wa kutosha kabisa, ikiwepo na magari yote ya kuweza kuhakikisha kudhibiti ule hali ya walichokifanya hawa watu wa upande wa pili wa CHADEMA, walikwenda wakakuta shule, wakakuta nyumba ya mwalimu, wakaenda wakiwa na petroli, wakamwagia mafuta, wakataka kuiwasha moto. Lakini wakatoka wakataka kwenda hospitali, wakazuiwa kuweza kuchoma ile hospitali. Lakini walitoka hapo pia wakaenda wakachoma kibanda, wakawa wamefanya uharibifu na kibanda cha nani, cha mtendaji wa kata.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven amelitaka jeshi hilo kumtafuta popote alipo mbunge wa Kilombero Mheshimiwa Lijualikali na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria wote waliohusika na tukio hilo.
Wote waliohusika na vurugu hizi hatua za kisheria zichukuliwe. Na si hiyo tu, awe ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, ndani ya kata ya Sofi kule Malinyi kutokea vurugu, ama ni nje ya mkoa, ni nje ya nchi, atafute popote pale alipo akajibu mashtaka.
Uchaguzi mdogo wa marudio wa kujaza nafasi za madiwani katika kata zilizo wazi mkoani Morogoro umefanyika katika kata mbili ambazo ni kata ya Kiloka halmashauri ya wilaya ya Morogoro pamoja na kata ya Sofi wilayani Malinyi ambazo zote zimechukuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Asante Elkunda Materu. Mtazamaji, na inatupa fursa kuendelea na habari zetu za kitaifa. Wafanyakazi wa Wizara ya Maji katika eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam leo wamejikuta wakikumbwa na zoezi la bomoa bomoa ambalo linaonekana kama limefanywa kwa kushtukiza kutokana na kuonekana wakihaha kuokoa vifaa vya ofisi wakati zoezi hilo likiwa linaanza. Oliver Nyeriga na taarifa hii zaidi.
Akizungumza baada ya zoezi hilo, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mheshimiwa Isack Kamwelwe amesema zoezi hilo la bomoa bomoa linafuatia agizo alilolitoa Rais Dr. John Pombe Magufuli hivi karibuni kutaka kubomolewa kwa sehemu ya ofisi ya Wizara ya Maji pamoja na jengo la ghorofa ya TANESCO zilizojengwa katika eneo la hifadhi ya barabara kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara za juu.
Kutoka katikati ya barabara hii ya Morogoro kila upande ni mita 91. Kwa hiyo unaweza ukapima sasa mita 91 inaishia wapi?
Amesema kwa sasa makao makuu ya ofisi hizo yako mjini Dodoma na huduma zingine zinapatikana kwenye mikoa husika, kwani tayari walikwisha hama kutoka eneo hilo rasmi na kuwashangaa watendaji ambao walishindwa kutoa vifaa nje kwa wakati, ile hali walishapewa taarifa ya kubomolewa kwa jengo hilo.
Serikali inaanza ujenzi wa barabara ya lami njia nyingi. Sasa hivi tuna njia nne, nyinyi wenyewe mnaona hazitoshi. Tunatarajia wakati wowote ule magreda yataanza kufanya kazi kwa ajili ya kupanua hii barabara, kuongeza njia. Ndio maana unaona maeneo mengi wananchi wamevunjiwa. Sisi kama serikali tumeshahamia Dodoma tayari. Kwa hiyo mimi nimekuja juzi ili kuja kushuhudia hii hatua sasa ya kuondoa haya majengo ya serikali. Na jana tulikuwa hapa mpaka usiku, tumepanga kwamba leo tuanze kazi asubuhi na tumeshaanza tayari. Niliagiza kwamba siwezi kuondoka, lazima asubuhi niwepo nihakikishe kwamba majengo yameshaanza kuvunjwa. Sasa huo ni utaratibu wa watumishi wa wizara, kama walikuwa hawajaondoa vyombo mapema, lakini nimekuja kusimamia mwenyewe. Sasa mimi ninachotaka majengo leo lazima yote yawe chini.
Mtazamaji, ni habari zetu za kitaifa zinazoendelea hivi sasa. Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS Dr. Leonard Maboko amesema inakadiriwa watu milioni 1.4 nchini wanaishi na virusi vya ukimwi, ikiwa kundi la vijana ndilo kundi linaloongoza kwa asilimia 40. Liva Nyeriga na taarifa hii zaidi.
Dr. Maboko ameyasema hayo kwenye uzinduzi mkakati wa taifa wa kupambana na kudhibiti ukimwi kwa mwaka 2016 hadi 2018 na kusema idadi hiyo inaonyesha kuongezeka kwa wagonjwa hao kutokana na ukiukwaji wa kanuni za afya. Amesema katika kuhakikisha wanapunguza kasi hiyo, tayari wameungana na nchi zingine duniani kutekeleza mpango wa kidunia unaotaka kutoa elimu ya maambukizi ya ugonjwa huo kuanzia ngazi ya familia hadi mashuleni, sambamba na kugawa vitendea kazi vya kuzuia maambukizi mapya kwa sehemu zenye mikusanyiko ya watu.
Mkakati ambao utauzindua leo ni moja ya nyenzo ambazo zinazuia, zinakinga mtu asipate maambukizo mapya, lakini pamoja na kuelimisha jamii. Na ndio maana nikasema tutahitaji vyombo vya habari. Hivi karibuni Tanzania tumeshiriki katika kitu kinaitwa HIV Primary Prevention Coalition. Ni umoja wa nchi nyingi ambazo maambukizo ya ukimwi yako juu duniani, katika kurudi tena katika masuala ya kusisitiza prevention.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, ambaye alimwakilisha waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, amesema harakati za kuzuia ugonjwa wa ukimwi Tanzania zipo chini kwa asilimia 50 kwa matumizi mabaya ya mpira wa kiume na mpira wa kike na kuongeza idadi ya waathirika, hali inayoilazimu serikali kuongeza bajeti ya fedha kwa ajili ya kununua dawa tiba na kinga za ugonjwa huo.
Mkakati huu tunaozindua leo ni mwongozo ambao kila mdau inabidi auelewe, autafsiri na kuutekeleza ipasavyo kulingana na majukumu yake ya msingi. Mkakati huu ni nyenzo ya serikali katika kuongoza mapambano dhidi ya maradhi haya ya ukimwi.
Wajikite katika ujasiriamali ili wasiwe tegemezi, haijalishi hata ukiwa na VVU au sio, ili kuweza kujikwamua kiuchumi, kuepuka kunyanyapaliwa na kujinyanyapaa.
Hiyo ni taarifa ikituelekeza zaidi. Tunajua Disemba 1 ni siku ya ukimwi duniani. Na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi amewaagiza watendaji wa wizara hiyo kuhakikisha kuanzia mwaka 2018 mwezi wa 6 wanaanza kutoa hati za ardhi za kidigitali na kuachana na hati zinazotolewa kwa sasa ambazo zinaonekana zina matatizo ya kugushiwa na baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu. Liva Nyeriga na taarifa hii zaidi.
Agizo hilo amelitoa leo jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa mfumo wa uunganishaji wa taarifa za ardhi ILMIS uliodhaminiwa na Benki ya Dunia, mfumo ambao unatekelezwa kwa uunganishaji, usambazaji, usimikaji na uendeshaji wake utabadilisha taarifa zilizopo za ramani hati ya taarifa za waajili katika mfumo wa kidigitali.
Wafanyakazi ambao walikuwa wanaficha hizi taarifa makusudi, yale mafaili, kwa sababu wanajua mtu ana hati lakini taarifa zake usipoziingiza kwenye mtandao maana yake halipi kodi. Kwa hiyo kwa mfumo huu utasaidia kupunguza urasimu, upatikanaji wa huduma haraka, kuondoa migogoro, kuondoa makanjanja na matapeli sijui na madalali uchwala, lakini pia itaongeza mapato kwa serikali. Lakini agizo langu ni kwamba kwa mkurugenzi, nataka mfumo huu kwa awamu hii tarehe 1 mwezi wa 6 uanze kufanya kazi. Maana nyewe mmeniambia unakamilika. Oh, hamna tarehe. Sasa mimi nawapeni tarehe. Waambieni hao contractors tarehe 1 mwezi wa 6 lazima mfumo huu uanze kufanya kazi, hati mpya ianze kutolewa na wale wenye hati za zamani tuanze kuzibadilisha, na scanning ya mahati yote huo umekamilika, scanning ya taarifa zote za upimaji na mipango miji na watu wa valuation na commissioner yote imekamilisha.
Kwa upande wake, mratibu wa mfumo huo nchini Hamida Mduma amesema mfumo utaimarisha usalama katika umiliki ardhi, kupunguza muda wa kuangalia na kuhakiki taarifa za ardhi.
Taarifa zote zitapatikana sasa kwenye kielektroniki na kwamba mfanyakazi yoyote wa wizara hataweza kugushi nyaraka zozote. Kwa hiyo migogoro kwa maana hiyo itapungua na kwamba tutaweza kutoa huduma kwa haraka na kwa wakati kutoka ilivyo mwanzoni, kama mheshimiwa mmetoka kumsikiliza, miezi 6 mpaka mwezi mmoja, na sasa tunakwenda siku 1 mpaka siku 7.
Mtazamaji, taarifa hizi za habari pia unazipata, unaweza ukaperuzi kupitia tovuti yetu eatv.tv. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya ziara katika bandari ya Dar es Salaam ili kufanya ukaguzi wa magari 50 ya jeshi hilo ambayo yalikwama tangu mwezi Juni mwaka huu, ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alielekeza kufanyia uchunguzi na ikibidi kukabidhiwa kwa jeshi hilo ili kurahisisha utendaji wa kazi. Liva Nyerege ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiwa bandarini hapo, IGP Sirro amekutana na kufanya mazungumzo na askari wa jeshi hilo kikosi cha bandari, ambapo amewataka kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ipasavyo pamoja na kutenda haki na kutoa huduma bora kwa wateja wao. Hata hivyo, amewataka polisi wasaidizi wanaofanya kazi bandarini hapo kushirikiana na jeshi la polisi ili kuendelea kudhibiti vitendo vya kihalifu vinavyofanywa na baadhi ya watu wasio waaminifu.
Jana Amiri Jeshi Mkuu ametaka tukague gari kwa gari. Kwa hiyo kuna timu yetu ya RTO Kinondoni na baadhi ya wengine tumechukua na baadhi ya raia kukagua haya magari. Haya 31 ameyapitia na inaonekana haya yote wanasema yametembea kilomita chache na inaonekana ni mapya, lakini bado zoezi kubwa linaendelea. Kwa hiyo baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba yote ni magari yetu ya polisi, na kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu alishatoa maelekezo, naamini tutapatiwa hayo magari kwa ajili ya kwenda kwa kutimiza wajibu wetu. Watu wa aina yoyote kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria ndio jambo la msingi, lakini kuhakikisha kwamba wanajenga uhusiano katika utendaji na auxiliary police. Auxiliary police ukiangalia PGO mwongozo wetu, wanatakiwa kufanya kazi chini ya jeshi la polisi. Auxiliary police watakuwa wanafanya kazi chini ya usimamizi wa jeshi la polisi, pamoja kwamba kuna MOU, makubaliano kati ya polisi na bandari. Na actually ukiangalia swala la makubaliano, polisi akishaingia mahali kama bandari, swala la makubaliano sidhani kama ina msingi sana. Swala la polisi anajua wajibu wake ni nini. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba kuambia watimize wajibu wao, lakini wajue kwamba ushirikiano wao na auxiliary police ni la msingi. Na wakiwa mahala popote na auxiliary police, siku zote auxiliary police anakuwa chini ya police officer. Hii haina ubishi. Kwa hiyo lazima waelewe. Kwa hili nafikiri ni kidogo kidogo wenzetu auxiliary police lazima waelewe kwamba polisi hii National Police inawajibika kwa nchi nzima na lazima watatekeleza maelekezo kutokana na kiongozi anakuwa anamsimamia.
Kuanzia sasa serikali imesema kuwa hospitali zote za rufaa za mikoa zitakuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Taarifa kutoka Dodoma, Daniel Mkate, inasomwa na Ikunda Matero.
Kauli hiyo imetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni siku chache baada ya Novemba 25 mwaka huu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa maelekezo kwa hospitali hizo kupelekwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakati akizindua hospitali ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Akitoa ufafanuzi kuhusu mabadiliko hayo kwenye uongozi, naibu katibu mkuu wa TAMISEMI Dr. Zainabu Chaula amesema waganga wafawidhi wa hospitali hizo ndio watakuwa wasimamizi wakuu na waganga wakuu wa mikoa ambao ndio makatibu tawala wasaidizi wa afya wataendelea kusimamia shughuli za utaratibu wa afya katika halmashauri zote katika maeneo yao.
Kutokana na maelekezo hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia wanahabari wote na Watanzania kwamba kuanzia leo ofisi hizi zote za mikoa, za rufaa za mikoa zitakuwa chini ya Wizara ya Afya. Hivyo waganga wafawidhi wa hospitali hizo zote za mikoa wanapaswa kuzisimamia hospitali hizo na wao wakiwa chini ya Wizara ya Afya.
Mganga mkuu yeye alikuwa na dhamana ya kusimamia afya mkoa kote, akianzia hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali za wilaya mpaka kule chini. Kwa hiyo sasa huyu mganga mkuu anaendelea kuwepo, ambaye yeye nafasi yake iko kwa katibu tawala, ambaye yeye ndo anakuwa mshauri wa masuala ya afya kwa katibu tawala. Kwa hiyo jukumu la kusimamia kwenye halmashauri kule, maana halmashauri inaanzia kwenye hospitali za wilaya, ile jukumu bado lipo. Kwa hiyo kama kuondoka ni mganga mfawidhi na hospitali ya rufaa ya mkoa.
Taarifa hiyo kutokea Dodoma inatusogeza zaidi katika habari zetu za kitaifa. Kampuni ya mawasiliano ya Halotel imewahakikishia wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu hapa nchini kwamba itaendelea kutoa vifurushi vya mawasiliano vitakavyowawezesha wanafunzi wa elimu ya juu nchini kupata huduma za miito ya simu na internet kwa gharama nafuu kabisa. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Samson Charles.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na meneja mawasiliano wa Halotel Bi Hindu Kanyamala wakati wa hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaosoma katika vyuo mbalimbali jijini Dar es Salaam, hafla iliyofanyika kwenye hosteli za Mabibo zilizopo jijini. Bi Kanyamala amesema Halotel inatambua umuhimu wa kuwepo kwa gharama maalum za mawasiliano kwa wanafunzi na kwamba wamekuwa wakifanya hivyo miaka yote tangu waanze kutoa huduma nchini ili kuwapa wanafunzi wa elimu ya juu nafuu za mawasiliano.
Leo siku ya tarehe 26 mwezi wa 11, Halotel tumekuja katika viwanja vya University of Dar es Salaam Mabibo Hostel kuja kusherehekea na wanafunzi, kuja kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza na pia hata wa miaka inayoendelea. Kama ulivyokuwa utaratibu wetu, kila mwaka Halotel tunakuja kwa wanafunzi tukiwakaribisha, lakini pia tukiwaelezea mtandao wetu, tukiwaelezea huduma zetu. Kama tulivyokuwa kawaida yetu, tuna vifurushi na tuna line ambazo ni special kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo tumekuja kuwaelezea jinsi gani ambao wanaweza kutumia Halotel na vifurushi pendwa. Lakini pia tunajua wanafunzi wana uhitaji mwingi sana wa matumizi ya mawasiliano kwa katika hali ya kuongea na pia internet. Kwa hiyo kwa kupitia huduma za Halotel wataweza kufurahia, kwa sababu ni mtandao ambao una kasi zaidi, mtandao ulioenea nchi nzima, lakini pia ni mtandao wenye gharama nafuu. Kwa hiyo Halotel leo tumekuja kuambia wanafunzi wa mwaka wa kwanza na miaka wanaoendelea kama tuko pamoja nao, tunawakaribisha chuo na waendelee kufurahia huduma za Halotel. Na mikoani pia tunafika kama chuo cha Dodoma wiki ijayo. Kwa hiyo hivi vyote ni katika kufikia wanafunzi wengi, kuwakaribisha waendelee kutumia huduma za Halotel kwa sababu ni huduma ambazo zenye vifurushi rafiki na kwa ajili ya wanafunzi kutokana na uhitaji wao wa huduma za internet.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kwa Halotel inatukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo, na hivi sasa tunaenda kupata habari zetu za biashara na uchumi. Serikali ya Rwanda imetuma nchini ujumbe maalum kuja kujifunza namna ambavyo Tanzania imefanikiwa kutekeleza mradi wa usafiri wa haraka jijini Dar es Salaam maarufu kama DART, huku mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi hayo yaendayo haraka DART Mhandisi Ronald Rwakatare akisema kumekuwa na ongezeko la idadi ya watumiaji wa usafiri huo unaosimamiwa na wakala hiyo. Leonaje Samuel ametuandalia taarifa inasomwa na Samson Charles.
Katika maelezo yake kwa ujumbe huo, Mhandisi Rwakatare amesema kwa sasa mfumo wa usafiri wa DART unasafirisha takriban abiria 200,000 kutoka abiria 75,000 waliokuwa wanatumia usafiri huo hapo awali, na kwamba ongezeko hilo limesababisha uwepo wa msongamano hususan nyakati za asubuhi na jioni. Aidha, Mhandisi Rwakatare amezungumzia mchakato wa zabuni kwa ajili ya kumpata wakala wa pili atakayekuwa na jukumu la kutoa huduma katika mfumo huo, na kwamba zabuni hiyo imeshatangazwa, ambapo mabasi yatakayotoa huduma kwenye njia ya DART yanatarajia kuongezeka kufikia 300 kutoka 140 yaliyopo sasa.
Tulipoanza mwaka jana tulikuwa na wastani wa watu 75,000 kwa siku, lakini wastani huo umeongezeka na hivi sasa hivi tumefikia kwenye 200,000. Na mradi ulivyosanifiwa, tukifanya kazi kwa ukamilifu wote na njia zote za mlisho, ambao kwa sasa hivi tuna njia mbili mlisho. Tukija kwa awamu ikikamilika, tutakuwa na barabara zingine za mlisho kama 9. Kuna zingine zitakuwa naenda Masaki, nyingine zitaenda Sinza, zingine zitaenda Chuo Kikuu na maeneo mengine ambayo yako jirani. Kwa hiyo tukiwa na mfumo ambao umekamilika, tunategemea tunaweza kubeba hata abiria wakafika 400,000 au hata 500,000. Kwa hiyo mpango ambao tunao ili kukabiliana na hilo ni kwamba tunaendelea na zabuni ya kumpata mtoa huduma wa pili ambao upo unaendelea, ambao tutaongeza tena mabasi, na hivyo jumla yatatoka haya yaliyopo 140, tutakuwa na mabasi 305 katika hii awamu ya kwanza.
Mtazamaji, bado naangalia habari zetu za biashara na uchumi. Vijana nchini wametakiwa kutumia teknolojia ya simu ya mkononi kutafuta ujuzi na maarifa yatakayowasaidia kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji mali, hususan kwenye uchumi wa viwanda, huku serikali ikiombwa kuunga mkono juhudi hizo ambazo zitasaidia kuifikisha Tanzania kuwa taifa la uchumi wa kati. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Samson Charles.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam leo wakati wa kuwatunuku vyeti vijana ambao wamehitimu fani ya ufundi simu, taaluma ambayo wameipata kupitia programu maalum ijulikanayo kama Visomo, programu inayopatikana kupitia simu za mkononi ambayo imeandaliwa kwa ushirikiano wa VETA na kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania. Katika maelezo yake, mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel Tanzania Bi Beatrice Singano amesema kupitia programu ya Visomo vijana wanaweza kupata taaluma mbalimbali za ufundi stadi ambazo zitawezesha kujiajiri hata kushiriki katika uchumi wa viwanda.
Tunaomba serikali iungane na sisi kuhakikisha kwamba vijana hawa pale tunapoendelea na mpango wa kuanzisha viwanda, basi nguvu kazi ya viwanda hii itoke kwa vijana ambao tunakuwa tumeweza kuwasaidia ili kuweza kupata elimu hii na kuweza kupata mafunzo stahiki ambayo yanaweza kuendana na kasi ya viwanda ambayo tunaamini kabisa Mheshimiwa Rais anaipa kipaumbele, na sisi basi tunaungana naye kuhakikisha kwamba vijana wengi zaidi. Kwa hiyo vijana, wito wetu sisi kama kampuni ya simu za mkononi ya Airtel, tunaomba mtumie simu zenu kwa manufaa zaidi kuhakikisha kwamba mnajifunza na mnasoma ili kuweza kuboresha ujuzi wenu zaidi.
Sisi wote ni mashahidi eh? Kuko ambako Airtel imefika lakini VETA haijafika, na nadhani hilo ndio eneo ambalo ndio eneo ambalo limetuweka pamoja sana. Ukienda maeneo ya vijijini kule, mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi haina vyuo vya ufundi stadi kule, lakini Airtel inasikika. Tukaona ni vizuri tupate fursa hiyo, na kwa kweli najua Airtel wanatumia rasilimali watu na rasilimali fedha nyingi kuifandi hii programu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya VETA na Airtel inatukamilishia habari zetu za biashara na uchumi na kutupa fursa kwenda mapumziko, ambapo tukirudi ni habari za michezo na burudani. Tutaungana naye Jumaidi, usiondoke.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu ni ukweli kabisa, Tatu Mzuka inabadilisha maisha ya wale ambao inawatunuku kuwa mamilionea kila mwishoni mwa juma, lakini pia kila linapotimu saa 1 ndani ya masaa 24, kama Kathleen kutoka kule Arusha, ambaye pia pamoja na washindi wengine wengi wakina Ibrahim Hussein na Baraka Chitenya, Jumapili jana wakabadilisha maisha yao na familia zao zikasema kumbe ni kweli. Cha kufanya tu kama unataka kuingia katika kuwa ukweli wa Tatu Mzuka na kujua ukweli, cheza kutumia namba zako tatu za bahati, ambapo kwa upande wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa utaingia katika eneo la kulipia bili. Upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo. Hapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Lakini pia unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaweza kushinda hadi milioni 6 kwa kila saa kwa kufanya ama kucheza Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ni simple tu. Mtazamaji, tuanze katika habari za michezo ambapo kocha wa timu ya Kilimanjaro Stars Ammy Ninje amesema anakiamini kikosi chake alichokiita kambini kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Challenge yatakayofanyika Kenya, na ameshaanza maandalizi kwa ajili ya kuwaweka vizuri zaidi wachezaji kwa ajili ya kushinda na sio kushiriki. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashidi anayo taarifa hii kiundani zaidi.
Kocha wa Kilimanjaro Stars Ammy Ninje amesema mara baada ya mazoezi hapa nchini kukamilika atahakikisha kwanza anaangalia kama mfumo wa mazoezi kwa wachezaji upo katika shepu nzuri au kuna uwezekano wa kubadilisha, huku akiwataka pia mashabiki kuacha kuangalia uchaguzi wa kikosi bali waangalie ni nini kikosi hicho kitafanya katika mashindano hayo.
Kwanza ukiangalia kikosi ambacho nimechagua ni wachezaji ambao wako regular kwenye timu ya taifa. Nimeongeza wachezaji wachache ambao nimewatizama mimi mechi mbili tatu, na vile vile nimeangalia kwenye mechi zao za previous. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kiko imara.
Kikosi ambacho naamini cha ushindani ambacho kinakwenda Kenya kutupa sisi ubingwa. Sasa washabiki wao kazi yao ni kushabikia mpira. Mimi mwalimu kazi yangu ni kuangalia strategic plan na jinsi gani ambayo nita approach games.
Kwa upande wake, dokta wa timu hiyo Gilbert Kidagi amesema wachezaji wote wamewasili kambini wakiwa hawana majeraha na hata kwenye mazoezi watajitahidi kuwa makini ili hata kwenye vipimo vya mwisho kabla ya safari wawe na wachezaji wenye ubora na wasio na majeraha yatakayochangia kukosa mashindano hayo.
Hilo linatokea, lakini ni kwa vile pia hawajui ni nini tunafanya na nini tunaepuka tunapomwacha yule mchezaji mwenye injury. Lakini sio kwamba tunakwenda naye akiwa na injury, tunakwenda naye tukiwa tunajua injury iliyoko ina uwezekano kabisa wa kuheal on the process. Kwa hiyo anakuwa bado yuko chini ya rehabilitation.
Kwingineko, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amekabidhi zawadi ya gari aina ya Suzuki Carry kwa timu ya mpira wa miguu ya Afisi Kuu Zanzibar baada ya kuibuka mshindi katika mashindano ya mpira wa miguu ya majimbo. Huyu hapa tena Sports Head Fatuma Rashidi anayo hiyo taarifa kiundani zaidi.
Zawadi hiyo waziri mkuu ameipongeza CCM Zanzibar kwa kubuni mashindano hayo ambayo waliwakutanisha vijana, na ameongeza kuwa mbali na kuimarisha afya zao pia ni chanzo cha ajira, hivyo ameshauri CCM upande wa bara kuiga ubunifu huo.
Ubunifu mliouonyesha hapa wa kuwakusanya vijana wa Chama cha Mapinduzi na kuandalia michezo ni ubunifu mzuri sana na unapaswa kuigwa na maeneo mengine ikiwemo pia na Tanzania bara. Na kwa kuwa sasa umeamua kufadhili mkoa wa Dar es Salaam, hiyo sasa ni chachu ya mikoa yote nchini kuandaa matukio kama haya, na wale wenye uwezo wa kujitolea kufadhili vijana wetu wakuige wewe, wawaige na wafadhili wote wa hapa, ili jambo hili likiwa la kitaifa. Sasa chama chetu kitakuwa na vijana wanaojitambua, wanaojua jukumu lao, lakini walio wamoja, na kama ambavyo mwenyekiti wa umoja wa vijana alivyoeleza, yeye ndio kiongozi na ndio mdau mkubwa, ndio kiongozi ambaye anakwenda kumaliza muda wake vizuri sana. Na hii sasa ukazungumza na mwenzio upande wa pili.
Mashindano hayo yaliyoandaliwa na Chama cha Mapinduzi Zanzibar yalizinduliwa Machi 23 mwaka huu na Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein na kushirikisha majimbo 18 ya kisiwani Unguja.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kufuatilia Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, pia saa 3:30 usiku hapa hapa EATV. Usikose kufuatilia michezo katika 5 Sports. Naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtande.
Asante Juma Idi na asante kutusomea pia habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu kwa siku hii ya leo. Hotmix habari na mjadala, Samson Chazi anakuja katika mjadala wa leo. Usiondoke, ni wa kijamii zaidi. Kwa niaba ya wote walioandaa habari, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.